Saa 12 na nusu kwa saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na nusu Afrika ya Kati na eneo zima la Maziwa Makuu. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC na kutoka studio zetu za hapa mjini Dar es Salaam. Mimi ni Scolar Kisanga. Tulionayo katika Dira ya Dunia. Rais wa zamani wa Burundi PierreBuyoya afariki dunia huko Paris, Ufaransa, akiwa na umri wa miaka 71. Lakini alikuwa ni kiongozi wa namna gani?
Ni kiongozi ambaye alianzisha siasa kuchagiza maridhiano kati ya makundi hasimu na kuanza kile alichokiita mkataba wa umoja wa Warundi.
Mamlaka katika jimbo la Katsina nchini Nigeria linasema kwamba wavulana 300 waliokuwa wametekwa nyara sasa wako njiani kurejea nyumbani baada ya kuachiliwa. Na katika mfululizo wa makala zetu za mwisho wa mwaka tutaangazia namna sekta ya burudani ilivyoathiriwa na janga la corona, hasa ukanda wa Afrika Mashariki.
Marekani shatimba, Ulaya yote shatimba, tena unatukana, unakuja unajigamba, unajiona mjanja, unatamba sana. Mediocre, yeah, mediocre, speed ya mediocre.
Leo hii katika michezo, mwanariadha wa Kenya David Rudisha hana uhakika wa kushiriki mashindano ya Olimpiki mwaka ujao baada ya kufanyiwa upasuaji wa kifundo cha mguu. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami Isaac Mena katika makala ya michezo na wachezaji wakati ukiwadia.
Lakini kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Rais wa zamani wa Burundi PierreBuyoya amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 71 mjini Paris, Ufaransa, siku ya Alhamis kutokana na athari za ugonjwa wa COVID-19. Jenerali huyo mstaafu alihudumu mara mbili madarakani kwa jumla ya miaka 13 baada ya kumpindua watangulizi wake madarakani. Lakini mwezi Oktoba alihukumiwa kifungo cha maisha gerezani na mahakama ya Burundi kwa kosa la mauaji ya rais wa kwanza aliyechaguliwa kidemokrasia nchini humo. Mwezi uliopita alijiuzulu kama mjumbe wa Muungano wa Afrika wa eneo la Sahel na kusema kuwa anataka kutumia muda wake zaidi kusafisha jina lake. Mamia ya wanafunzi wa kiume ambao wiki iliyopita walitekwa nyara na watu waliojihami kwa bunduki wamewasili katika jimbo la Katsina. Walisafirishwa kwa mabasi hadi katika majengo ya serikali katika mji mkuu wa jimbo hilo. Wavulana hao walionyeshwa katika televisheni ya kitaifa wakiwa wana viatu na wakiwa wameshikilia mablanketi. Lakini msemaji wa muungano wa makundi ya kutetea haki za kibinadamu katika eneo hilo amesema kuwa jinsi utekaji nyara huo ulivyotekelezwa ni dhahiri kuwa kundi la kigaidi la Bokoharam lilihusika na sio ujambazi wa kawaida.
The bandits' mode of operation has never been this way. This is not their pattern.
Mfumo wa operesheni ya majambazi haujawahi kuwa hivi.
They have never tried to gain publicity by playing videos.
Huu sio mfumo wao kabisa. Haujawahi kujaribu kutafuta umaarufu kwa kuchapisha video kwenye mtandao.
That is Boko Haram pattern. And the cause for the Boko Haram is and the cause for Boko Haram is to stop unification, and I think this is their pattern, whether it is Boko Haram directly or not, they have actually cashed into it at a later stage.
Huu ni mfumo wa Bokoharam. Lengo la kundi la Bokoharam ni kusitisha kabisa ya Magharibi, na nadhani huu ndio mfumo wao. Iwe ni kundi la Bokoharam wamehusika moja kwa moja au la, wamegharamikia tukio zima tena kwa kiasi kikubwa.
Umoja wa Mataifa umeonya juu ya mgogoro wa kibinadamu unaozidi kuongezeka kaskazini mwa Msumbiji, ambapo wanamgambo wa Kiislamu wamelazimisha maelfu ya watu kuyakimbia makazi yao. Afisa mwandamizi kutoka shirika la wakimbizi la Umoja Mataifa Angele Di Congo Atangana amesema chanzo kikubwa cha kuwepo kwa idadi kubwa ya wakimbizi nchini Msumbiji ni kuwepo kwa visa vya ugaidi. Bi Atangana ameongeza kuwa ukosefu wa usawa katika jimbo la Cabo Delgado lenye utajiri wa gesi pia inachangia watu kuyakimbia makazi yao. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Waziri wa ulinzi nchini Ethiopia ametangaza kutoa zawadi ya milioni 10 kwa habari yoyote itakayosaidia kukamatwa kwa viongozi wa chama cha TPLF ambao wanasakwa na serikali ya Ethiopia. Katika mapigano ya mwezi uliopita kati ya jeshi la shirikisho na vikosi vya kijeshi vinavyounga mkono chama cha TPLF, waranta 60 za kuwakamata zaidi ya viongozi wa juu ya TPLF zilitolewa, lakini mpaka sasa hawajatiwa mbaroni. Hata hivyo, kadri mapigano hayo yalivyoendelea, waranta zaidi zilitolewa za kuwakamata viongozi wengi zaidi wa jeshi wa sasa na wale wa zamani waliohudumu katika vikosi vya TPLF. Elizabeth Kazibure anaarifu zaidi.
Mwishoni mwa mwezi Novemba, waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed alitangaza kuwa mgogoro kati ya jeshi la shirikisho na vikosi vya TPLF kaskazini mwa nchi hiyo katika eneo la Tigray umekwisha. Katika siku za hivi karibuni, viongozi wa TPLF hawajazungumza chochote, lakini hapo awali waliapa kuendelea na mapigano hayo hadi pale vikosi vya jeshi la shirikisho ambao wanawaita wavamiaji wafike katika eneo la Tigray. Lakini viongozi wengi wa TPLF akiwemo Debretsion Gebremichael hawajulikani walipo. Awali serikali ilisema imeweza kuwakamata viongozi wawili wa juu tu, mmoja akiwa spika wa bunge wa zamani Keria Ibrahim. Inasemekana kuwa alijisalimisha mwenyewe kwa mamlaka zaidi ya wiki 2 zilizopita, lakini hajaonekana tena. Vilevile haijulikani kama amepelekwa mahakamani au la.
Na hatimaye ni kwamba mlipuko uliotokea katikati mwa nchi ya Afghanistan umeua zaidi ya watu 15, wengi wao wakiwa ni watoto. Kwa mujibu wa wizara ya mambo ya ndani ya Afghanistan, watu wengine 20 wamejeruhiwa katika mlipuko huo uliotokea kwenye jimbo la Ghazni. Mlipuko huu ulisababishwa na vilipuzi vilivyokuwa vimefichwa kwenye gari lililokuwepo karibu na makazi ya watu ambapo mashindano ya kusoma Quran yalikuwa yakiendelea, lakini bado haijawa wazi ikiwa jengo hilo ambalo watoto walikuwepo wakifanya mashindano hayo ya kukariri Quran ndilo lililolengwa. Hii ni BBC.
Na taarifa ya habari za dunia imewasilishwa kwako hapa studioni na mwenzangu Fatma Abdallah, na unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Pia unaweza kuchangia leo utakayosikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, andika tu BBC Swahili. Hii leo uko nami Scolar Kisanga kutoka studio zetu hapa mjini Dar es Salaam, na hapo baadaye katika makala zetu maalum za mwishoni mwa mwaka tutaungana na mwenzangu Roncliffe Odit ambaye hii leo atakuwa akiangazia namna sekta ya burudani ilivyoathiriwa na janga la corona hasa ukanda wa Afrika ya Mashariki. Tuanze kuangazia taarifa zetu. Rais wa zamani wa Burundi Pierre Buyoya amefariki dunia huko Paris, Ufaransa kwa COVID-19 akiwa na umri wa miaka 71. Hii ni kwa mujibu wa jamaa zake katika taarifa walioitoa leo Ijumaa. Kifo cha kiongozi huyo wa zamani kimetokea ikiwa ni wiki chache tu baada ya yeye kuweza kujiuzulu kama mjumbe maalum wa Jumuiya ya Afrika kwa Mali pamoja na Sahel. Lakini alikuwa ni kiongozi wa namna gani hasa na atakumbukwa kwa yepi? Awali nimezungumza na mchambuzi wa siasa za eneo la Maziwa Makuu Khalid Hassan.
PierreBuyoya ambayo mwanzo alikuwa ni mwanajeshi, ni kiongozi wa kwanza kuingiza mfumo wa vyama vingi nchini Burundi na kuruhusu demokrasia kuanza, na akiwa pia ni kiongozi wa kwanza kuitisha uchaguzi wa kwanza wa kidemokrasia nchini Burundi, uchaguzi ambao kwa mshangao wa wengi aliibuka mshindi mpinzani wake na akaridhia kuachia ngazi kinyume na viongozi wengine kusini mwa jangwa la Sahara.
Labda sasa, mbali na hayo ya kuleta historia hasa katika masuala ya uchaguzi na demokrasia nchini Burundi, unadhani mambo gani hasa ambayo raia wa Burundi watamkumbuka nayo?
Kinachomkumbuka kwanza ni Burundi ni nchi ambayo ilipitia katika mizozo mingi sana ya mivutano ya kikabila, Wahutu kwa Watutsi. Alikuwa ni kiongozi ambaye alianzisha siasa ya kuchagiza maridhiano kati ya makundi hasimu haya ya kikabila ambayo nimeyataja, na kuanza kile alichokiita mkataba wa umoja wa Warundi. Mkataba huu ambao kweli ulikuwa ni kichocheo cha mazungumzo ya kusaka amani ya Burundi, mazungumzo ambayo aliyaongoza kuanzia mwanzo hadi mwisho kuweza kupatikana kwa mkataba wa kusitisha mapigano na mkataba wa amani wa Arusha, mkataba ambao ulifungua njia tena kwa utawala wa kidemokrasia kurejea tena Burundi baada ya kuporomoka hapo mwaka 1993 baada ya kuuawa kwa rais wa kwanza kuchaguliwa kidemokrasia hayati Melchior Ndadaye.
Labda sasa tunaweza kukumbuka tu wakati wa utawala wake mahusiano yake na taifa la Burundi na nchi jirani, tunaweza kusema haukuwa mzuri sana, na tuulize tu Halida, anaweza kuelezewa vipi na jamii ya kimataifa kwenye eneo hilo la masuala ya mahusiano ya kidiplomasia?
Katika masuala ya kidiplomasia, kwanza alichukuliwa kama ni mfano wa demokrasia kusini mwa jangwa la Sahara, na alikuwa na mahusiano mazuri na majirani zake. Mahusiano yaliingia dosari tu pale ambapo alirejea tena madarakani katika kile kipindi ambacho rais wa kwanza aliuawa kidemokrasia na Burundi kuweza kuwekewa vikwazo na nchi jirani. Kwa hiyo Hali hii kweli iliweza kumtikisa sana Buyoya na kumpelekea kukubali, ingawa wengine walichukulia kwamba ni kwa shingo upande mazungumzo ya kusaka amani, mazungumzo ambayo kweli alifikia kwenye makubaliano ya kusitisha mapigano na kuweza kufikia kugawana madaraka sawia, nusu kwa nusu, kati ya Wahutu na Watusi.
Tunajua taifa la Burundi pia limempoteza aliyekuwa rais wake siku si nyingi, Pierre Nkurunziza, ambaye baada ya kifo chake Warundi wengi waliona ni pengo limeachwa, na tunajua baada ya kuachia madaraka alisema angesalia kama mshauri ama baba wa taifa la Burundi. Leo hii tunaona PierreBuyoya ambaye naye alishawahi kuwa rais wa taifa hilo ameondoka. Pengo lake litakuwa kubwa kiasi gani unadhani litaweza kuzibika, Khalid?
Kwanza katika kuondoka kwa viongozi wenyewe ni mitazamo kwanza inayokuja ni mitazamo mseto. Kuna wale wanaounga mkono kile alichokifanya, kuna wengine wanaona kama bado hajafanya kitu. So kwa hiyo kitu ambacho anaweza kukumbukwa sana hapa katika siasa za Burundi ni kuweza kuchagiza ama kushiriki katika mazungumzo ya kusaka amani ya Burundi ambayo yalikomesha vita vya miongo kadhaa vya umwagaji damu mkubwa ambao pelekea maelfu kwa maelfu ya Warundi kuweza kuikimbia Burundi, na mazungumzo haya yakakipelekea chama kilichokuwa msituni wakati huo cha CNDD-FDD kuweza kurejea nyumbani na baadaye kikaibuka ushindi kwenye uchaguzi wa kidemokrasia hapo mwaka 2005. Haya ni mambo ambayo bila shaka Warundi watamkumbuka sana Buyoya, sio tu Warundi na hata majirani na pia mashirika mbalimbali, ambapo hivi karibuni tu alikuwa akionekana kama mshauri katika masuala mengi mengi ya utata, ya ugomvi, ya mifarakano katika nchi mbalimbali za Kiafrika.
Khalid Hassan, mchambuzi wa siasa eneo la Maziwa Makuu, kama nilivyozungumza hapo awali, mimi pamoja naye. Lakini marehemu Buyoya ni nani hasa? Huyu hapa Dina Gahamanyi na wasifu wake.
Marehemu PierreBuyoya aliingia madarakani kwa mara ya kwanza kama rais wa nchi baada ya mapinduzi ya kijeshi dhidi ya utawala wa Rais Jean Baptiste Bagaza mwaka 1987, ambaye pia aliingia madarakani kwa mapinduzi dhidi ya mtangulizi wake Michel Micombero mwaka 1976. Utawala wake wa miaka 6 uligubikwa na mambo mbalimbali ambayo yalibadili sura ya nchi kama vile mauaji ya kinyama yaliyofanyika katika kitongoji cha Ntega Marangara mwaka 1988. Aliondoka madarakani mwaka 1993 baada ya kushindwa katika uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi kuwahi kufanyika nchini Burundi tangu ilipopata uhuru wake mwaka 1960. Wakati huo mtangulizi wake Rais Melchior Ndadaye kutoka chama cha Frodebu ndiye aliyemshinda kwa asilimia zaidi ya 65 ya kura, na PierreBuyoya aliyekuwa wakati huo amegombea kwa tiketi ya chama cha UPRONA aliibuka na asilimia 33 ya kura. Buyoya alirejea tena madarakani mwaka 1996 baada ya kumpindua tena madarakani rais wa mpito Sylvestre Ntibantunganya ambaye wakati huo alichukua madaraka kufuatia kifo cha Cyprien Ntaryamira ambaye alikufa katika ajali ya ndege pamoja na aliyekuwa rais wa Rwanda wakati huo Juvenal Habyarimana. Rais Ntaryamira alikuwa ameshikilia kiti cha urais kwa miezi miwili pekee baada ya kifo cha Rais Ndadaye. Kuuawa kwa kinyama kwa Rais Ndadaye kulitumbukiza taifa la Burundi katika vita vya kikabila kati ya Wahutu na Watutsi. Hali hiyo ilimlazimu Buyoya kufanya mazungumzo na wapinzani wa serikali waliokuwa wameanzisha vita, mazungumzo yaliyodumu kwa muda wa miaka miwili kuanzia mwaka 1998 hadi pande hizo mbili zilipoweza kusaini makubaliano ya amani mwezi Agosti mwaka 2000. Tangu wakati huo, Rais Buyoya alikubaliwa kuongoza katika kipindi cha mpito kilichokubaliwa katika makubaliano ya kwanza kwa mujibu wa makubaliano ya amani yaliyoidhinishwa Arusha, na baadaye akaondoka madarakani mwaka 2003 na utawala wa nchi hiyo ukachukuliwa na Rais Domitien Ndayizeye mwaka 2008. Aliteuliwa kuwa mjumbe maalum wa amani wa Umoja wa Mataifa katika nchi ya Mali na Sahel kufuatia mzozo wa kivita uliokuwa ukitokota kati ya Mali na nchi jirani ya Sudan. Mwezi wa Januari mwaka 2013 ndipo aliteuliwa tena na Umoja wa Afrika kama mjumbe maalum katika nchi ya Mali na eneo la Sahel. Mwaka 2014 alijaribu kugombea nafasi ya uongozi wa nchi zinazozungumza lugha ya Kifaransa na wakati huo serikali ya Burundi ilimuunga mkono. Hata hivyo, mambo yalibadilika kuanzia mwaka 2015 wakati ulipoibuka mzozo wa kisiasa kuhusiana na aliyekuwa rais wa Burundi hayati Pierre Nkurunziza kugombea muhula wa tatu wa urais. Kutokana na kauli hiyo, uhusiano wake na utawala wa Nkurunziza uliharibika na hakuweza tena kukanyaga katika ardhi ya Burundi. Mwishoni mwa mwaka 2018, Buyoya aliwekwa katika orodha ya watu 17 walioshukiwa kuhusika na mauaji ya Rais Melchior Ndadaye.
Buyoya hakutarajia hilo, kwani alitarajia kuwa makubaliano ya Arusha yangemlinda, ambayo alisema kuwa swala la mauaji ya Ndadaye litachunguzwa na mahakama kubaini ukweli kuhusu mauaji hayo. Buyoya alisema kuwa kesi hiyo ina misingi ya kisiasa. Alisema kuwa uchunguzi wa kifo hicho unaweza kuibua ghasia za ubaguzi wa kikabila. Hilo halikuzuia mahakama kumhukumu kifungo cha maisha jela pamoja na watu wengine 16 waliopatikana na hatia ya mauaji ya Melchior Ndadaye. Buyoya amefariki dunia akiwa ameacha mjane, watoto wanne na wajukuu 7.
Nam ni saa 1 kasoro robo ukanda wa Afrika ya Mashariki, sawa na saa 12 kasoro robo eneo la Afrika ya Kati na Maziwa Makuu. Na matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Miongoni mwa habari kuu jioni hii ni pamoja na rais wa zamani wa Burundi PierreBuyoya afariki dunia huko Paris, Ufaransa, akiwa na umri wa miaka 71. Lakini alikuwa ni kiongozi wa namna gani hasa?
Ni kiongozi ambaye alianzisha siasa kuchagiza maridhiano kati ya makundi hasimu na kuanza kile alichokiita mkataba wa umoja wa Warundi.
Mamlaka katika jimbo la Katsina nchini Nigeria zinasema kwamba wavulana 300 waliokuwa wametekwa nyara sasa wako njiani kurejea nyumbani baada ya kuachiliwa huru. Na katika mfululizo wa makala zetu za mwisho wa mwaka hii leo tunaangazia namna sekta ya burudani ilivyoathiriwa na janga la corona, hasa ukanda wa Afrika ya Mashariki. Matangazo haya msikilizaji ni ya Dira ya Dunia kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Unaweza pia ukapata kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBCswahili, lakini pia kwenye tovuti yetu ya internet unaweza ukaingia pale na kupata taarifa mbalimbali na matangazo yake kujia moja kwa moja bbcswahili.com. Maafisa wa Nigeria katika jimbo la kaskazini la Katsina wanasema kuwa zaidi ya wavulana 300 waliotekwa nyara katika shule yao ya bweni huko Kankara wiki iliyopita wako njiani kurudi nyumbani baada ya kuachiliwa. Picha kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha baadhi ya wavulana wakiendeshwa na malori ya polisi wakati wa usiku. Walikuwa wamepatikana na vikosi vya usalama katika msitu wa Zamfara ambapo waliachwa na watekaji nyara hao. Robert Kiptoo ana maelezo zaidi.
Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari amesema kuwa amefarijika sana na habari za kuachiliwa kwa wanafunzi hao ambao wamepatikana wakiwa salama. Kundi la kigaidi la Kiislamu la Bokoharam limedai kuhusika na utekaji nyara wa wanafunzi hao, lakini utawala wa Nigeria umesema kuwa hauamini matamshi hayo ya kundi hilo. Lakini msemaji wa wanajeshi wa kimataifa wanaopambana na wanamgambo hao wa Bokoharam katika maeneo ya kaskazini mwa Nigeria, Abdul Aziz Suleiman, ameiambia BBC kuwa mfumo uliotumika kuwateka wanafunzi hao unaashiria kuhusika kwa kundi hilo la Bokoharam na wala sio makundi ya kigaidi ya kawaida.
The bandits' mode of operation has never been this way.
Mfumo unaotumiwa na wahalifu wa kawaida haujakuwa kama ule uliotumika.
This is not their pattern. They have never tried to gain publicity by displaying videos.
Huu sio mfumo wao. Hawajawahi kuchapisha picha za video mitandaoni ili kupata umaarufu.
That is Boko Haram pattern.
Kundi la Boko Haram ndilo linalofanya hivyo.
And the cause of the Boko Haram is to stop Western education.
Sababu kuu ya Boko Haram kufanya mashambulizi ni kusitisha mfumo wa elimu wa mataifa ya Magharibi, na ninaamini huu ndio mfumo wanaotumia, ikiwa na wao moja kwa moja wametumia fursa hii kujipa umaarufu.
And I think this is their pattern. Whether it's Boko Haram directly or not, they have actually cashed into it at a later stage. Or not, they have actually cashed into it at a later stage.
Amesema kuwa anahofu wazazi wengi huenda wakawaondoa wanafunzi wao kutoka shule hiyo kwa sababu sio salama.
A lot of people would want to withdraw their children from schools unless government takes immediate action to secure the school, which is going to be very difficult if they cannot secure their military barracks from attacks.
Wazazi wengi wangependa sana kuwaondoa watoto wao kutoka shuleni ikiwa serikali haitachukua hatua za dharura kutoa ulinzi wa kutosha, hali ambayo itakuwa ngumu sana. Ikiwa hawawezi kudhibiti kambi zao za kijeshi kutoka kwa mashambulizi kutoka kwa kundi hilo, sidhani wana uwezo wa kutoa ulinzi wa kutosha kwa shule zote.
I don't think all the schools can adequately be secured. Military barracks from attacks, I don't think all the schools can adequately be secured.
Ni taarifa yake Robert Kiptoo. Spika wa bunge la kaunti ya Nairobi Benson Mutura anatarajiwa kuapishwa kuchukua uongozi wa kaunti hiyo baada ya gavana Mike Sonko kuondolewa kwenye nafasi yake. Sheria inasema kwamba jukumu la spika ni kuhakikisha kwamba ameitisha uchaguzi mdogo ndani ya siku 60 ili kujaza nafasi ya gavana na naibu wake. Uchaguzi mdogo wa gavana wa jimbo la Nairobi unatarajiwa kufanyika ifikapo Februari 15 mwaka 2021, ambayo itakuwa ndani ya siku 60 tangu kupigwa kura ya kumuondoa.
Gavana Mike Sonko. Sonko anakuwa gavana wa pili kuondolewa kwenye nafasi yake na bunge la Seneti nchini Kenya baada ya aliyekuwa gavana Kiambu Ferdinand Waititu aliondolewa Januari mwaka huu. Na kuliangazia hili moja kwa moja naungana na mwandishi wa BBC Ferdinand Omondi akiwa Nairobi. Ferdinand, nadhani unanisikia vizuri?
Naam, ni Emmanuel Igunza.
Oh, Emmanuel, utaungana na Emmanuel Igunza kwa sasa na si Ferdinand Omondi. Igunza, moja kwa moja kulikuwa kuna taarifa ya shauri hilo kuweza kuwasilishwa mahakamani kupingwa kuondolewa kwenye nafasi hiyo kwa Mike Sonko. Hili limefikia wapi? Tuanzie hapo.
Naam, kwanza kabisa ni kwamba Nairobi tayari iko na gavana licha ya kwamba ni kaimu. Benson Mutura ashaapishwa na atakuwa gavana wa muda hadi siku 60 ambapo kutakuwa na uchaguzi mdogo. Na vilevile tunatarajia kwamba mawakili wa gavana Mike Sonko wataelekea mahakamani. Bado hajatoa tamko rasmi akisema kwamba atakwenda mahakamani na kuwasilisha kesi kupinga kutimuliwa kwake hapo jana, lakini tunatarajia kwamba atakuwa anajaribu juhudi zozote kuhakikisha kwamba anakamilisha zile yale mambo ambayo anaweza kuangalia njia tofauti kuweza kurudi afisini. Kwa hivyo bado rasmi hajatoa tamko la kuingia mahakamani.
Lakini sasa kwa mtu ambaye hakuwa akifuatilia sakata hili kwa kina, ni nini hasa kiliweza kupelekea gavana Mike Sonko kuondolewa kwenye nafasi yake ya ugavana katika jimbo la Nairobi? Emmanuel Igunza.
Naam, kulikuwa na tofauti kati ya gavana Sonko na wale wawakilishi wa bunge la Nairobi na kaunti ya Nairobi kwa muda mrefu. Kumekuwa na jaribio la kwanza kujaribu kumtoa ofisini, lakini halikuweza kutimia. Lakini mwezi huu, mapema mwezi huu, wabunge hao waliweza kupitisha azimio kwa wingi, na basi azimio hilo likapelekwa katika bunge, na kumekuwa na vikao vya bunge la seneti katika siku mbili ambazo zimepita, na jana usiku wabunge maseneta waliweza kupitisha na kumtimua gavana Sonko kwa madai kadhaa, ikiwa madai manne makuu. Kwanza ni utumizi mbaya wa mamlaka na vile vile kukiuka katiba na utovu wa nidhamu. Kuna masuala kadhaa ambayo yalikuwa muhimu zaidi. Kwanza ni utumizi au ufujaji wa fedha. Kuna pesa zile ambazo zinatarajiwa kupelekwa katika shule kutumiwa na wale ambao hawajiwezi kama bursaries, na fedha hizo wabunge wa Nairobi walikuwa wanasema kwamba zilitumiwa vibaya. Na kuna kisa kimoja ambapo gavana Sonko anatumiwa kwamba alitumia fedha za umma kumlipia mwanawe wa kike kuelekea nchini Marekani ambapo alikuwa katika ziara katika eneo la New York. Kwa hivyo nasema huo ni utumizi mbaya wa fedha. Sonko hata hivyo alikuwa anapinga madai haya akisema kwamba hizi ni juhudi za watu ambao hawapendi maendeleo ambayo wameleta, lakini maseneta walikubaliana na yale mashtaka yalikuwa yameletwa na wakapitisha azimio hili la kumtimua ofisini.
Igunza, ukizungumzia magavana wa nchini Kenya, miongoni mwa majina ambayo yanatajika sana ni Mike Sonko. Unaweza ukamwelezea pengine alikuwa ni kiongozi wa namna gani ambaye tayari amekwisha kuachia nafasi yake hiyo ya ugavana?
Naam, Sonko ni mcheshi, ni mwenye mbwembwe nyingi na alianza siasa zake katika maeneo ya Eastlands, magharibi hapa mwa Nairobi. Kwanza akiwa ni mbunge, kisha akaelekea akachukua nafasi ya seneta na baadaye akaingia akambwaga aliyekuwa gavana.
Karibu katika mtazamo wangu, mambo nayaonavyo katika ligi kuu ya soka ya England. Jina langu ni Yves Bucyana. Jumamosi hii zinapigwa mechi nne. Ya mapema ni Crystal Palace kuialika Liverpool, nikitabiri ushindi wa Liverpool 3-1. Southampton kumenyana na Manchester City, nikitabiri ushindi wa City 2-0. Everton inaialika Arsenal na kwenda upande wa Everton kushinda 2-1. Newcastle kuchuana na Fulham nikitabiri sare ya 1-1. Jumapili Brighton ni mwenyeji wa Sheffield United na kwenda upande wa Brighton kushinda 2-0. Tottenham kupepetana na Leicester City na kuilima 2-0. Manchester United itakuwa nyumbani dhidi ya Leeds United, ikiwa rekodi ya United nyumbani msimu huu ni mbaya, Natabiri draw ya 1-1. Timu ya West Bromwich Albion itamenyana na Aston Villa nikitabiri ushindi wa Villa 2-1. Jumatatu Burnley ni mwenyeji wa Wolverhampton nikitabiri ushindi wa Wolverhampton 3-1, na Chelsea kuialika West Ham United na kwenda upande wa Chelsea kushinda 2-1. Mtazamo wangu ni kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tukutane tena wikendi ijayo. Jina langu ni Yves Bucyana.
Mtazamo wangu huo na Yves Bucyana. Lakini pia msikilizaji, tuombe radhi hapo awali kutokana na kukatika kwa mawasiliano kati yangu mimi na mwandishi wa BBC Emmanuel Igunza wakati tukiangazia kuhusiana na sakata la aliyekuwa gavana wa jimbo la Nairobi Mike Sonko. Na moja kwa moja sasa tunakwenda viwanjani na Isaac Mumena.
Mwanariadha wa Kenya David Rudisha hajaamua kushiriki mashindano ya Olimpiki kama anaweza kukimbia na kushinda mbio za mita 800 kwa mara ya tatu mfululizo mwaka kesho mjini Tokyo, Japan. Mwanariadha huyo ambaye amefikisha umri wa miaka 32 jana siku ya Alhamisi hajashiriki mashindano ya kimataifa tangu kushiriki Olimpiki mjini Rio mwaka 2016 akisumbuliwa na jeraha baada ya kufanyiwa upasuaji wa kifundo cha mguu. Na sasa tuangazie matokeo ya ligi ya mpira wa kikapu NBA ya Marekani na Shedrack Mwasasu.
Charlotte Hornets wakicheza dhidi ya Orlando Magic wameshinda alama 123 kwa 115. Washington Wizards wakicheza na Detroit Pistons, Pistons wameshinda alama 97 kwa 86. Houston Rockets wakicheza na Antonio Spurs wameshinda alama 128 kwa 106. Memphis wao wakicheza na Atlanta Hawks wameshinda alama 128 kwa 106. Dallas Mavericks wakicheza na Minnesota Timber, Minnesota wameshinda vikapu 129 kwa 127. Sacramento Kings wakicheza na Golden State Warriors, Warriors wameshinda vikapu 113 kwa 105. Los Angeles Clippers wakicheza dhidi ya Utah Jazz, Utah wameshinda vikapu 125 kwa 105. Baadaye kutoka kuna mchezo mwingine ambapo Indiana Pacers watakuwa wakicheza dhidi ya Philadelphia 76 ama 76. Kesho kutoka kuna michezo mbalimbali ambapo Toronto Raptors watakuwa nyumbani dhidi ya Miami Heat, New York Knicks wao wanakaribisha Cleveland Cavaliers, Boston Celtics watakuwa nyumbani dhidi ya Brooklyn Nets, New Orleans wenyeji wa Milwaukee Bucks, Oklahoma City Thunders wanakaribisha Chicago Bulls, Denver Nuggets watakuwa nyumbani dhidi ya Portland Blazers na Phoenix Suns wao wanakaribisha Los Angeles Lakers.
Kriketi. Katika mashindano ya kriketi ya overs 20, New Zealand imeshinda Pakistani kwa mikimbio 5. Pakistani ilishinda shilingi na kuanza kupiga na kupata mikimbio 153 kwa 9 katika overs 20. New Zealand ilifukuza na kupata mikimbio 156 kwa 5 kwa overs 20. Katika soka, ligi ya soka ya England kuendelea hapo kesho kukiwa na michezo minne. Mechi ya mapema kabisa, mabingwa watetezi Liverpool watakuwa ugenini dhidi ya Crystal Palace. Southampton ni mwenyeji wa Manchester City, huku Arsenal ambayo inaonekana kusuasua tangu kuanza msimu huu watakuwa ugenini dhidi ya Everton, na mechi ya mwisho kwa siku ya kesho Newcastle wanaikaribisha Fulham. Mechi hizo zitaendelea siku ya Jumapili kukiwa na mechi nne: Tottenham uso kwa uso dhidi ya Leicester City, Manchester United dhidi ya Leeds. Matokeo ya jana, Manchester United iliondoka na ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Sheffield United na kupanda hadi nafasi ya 6 ya msimamo wa ligi, huku Aston Villa ikitoka sare tasa dhidi ya Burnley. Na sasa tetesi za soka Ulaya na Alima.
Manchester United huenda wakawasilisha dau la kumnunua kiungo wa kati wa West Ham Declan Rice mwenye umri wa miaka 21, japo mchezaji huyo anadhaniwa kutaka kujiunga na Chelsea endapo ataamua kuondoka Hammers. Wolves inamfuatilia mshambuliaji wa Liverpool na Ubelgiji Divock Origi mwenye umri wa miaka 25 ambaye huenda akaruhusiwa kuondoka mwezi Januari. Manchester United wanashughulikia mchakato wa Marcos Rojo kuondoka klabu hiyo mwezi Januari, huku Newcastle wakipania kumsajili kwa mkopo mlinzi huyo wa Argentina aliye na umri wa miaka 30. Liverpool wamemwongeza mchezaji wa Roma wa safu ya kati na nyuma Roger Ibanez katika orodha ya walinzi wanaosakwa kujaza pengo lililoachwa na mchezaji wa kimataifa Uholanzi Virgil van Dijk mwenye umri wa miaka 29 aliyejiunga.
Jeruhiwa na huenda wakawasilisha dau la paundi milioni 30 kumnunua Brazil huyo mwenye umri wa miaka 22. Mgombea wa urais wa Barcelona Victor Font amesema hatarudia makosa yaliyofanywa na watangulizi wake kutangaza nia ya kuwanunua wachezaji nyota licha ya kuhusishwa na tetesi za kumnyatia mshambuliaji wa Borussia Dortmund na Norway Erling Haaland mwenye umri wa miaka 20, lakini anapanga kumshawishi Lionel Messi mwenye umri wa miaka 33 kusaini mkataba mpya.
Na ligi kuu ya soka nchini Uganda kuendelea hapo kesho. Express FC wanawakaribisha watani wao wa Jadi Sports Club Villa kwenye uwanja wa Wankulukuku mjini Kampala. Maida wanawaalika Mbarara City mjini Tororo karibu na mpaka wa Uganda na Kenya, na timu ya jeshi la UPDF ni wenyeji wa ndugu zao Polisi. Na hiyo ndiyo michezo kwa leo. Mimi ni Isaac Kamau.
BBC.
Hii ni Global News Beat, mimi ni Phyllis Mwatee. Kwenye makala maarufu ya BBC ya What's in My Bag wiki hii, mwanamuziki wa kibao hiki Kidi, ambaye pia ndiye anayesifika sana wakati huu nchini Ghana, anaeleza kilicho kwenye mkoba wake. Miongoni mwa vitu vya thamani sana alivyo navyo ni pamoja na kitambulisho chake rasmi na picha ya mama yake mzazi anayemwita shujaa. Katika utengenezaji wa albamu yake mpya Detroit 2, Big Sean aliyeteuliwa kwa tuzo za Grammys amejifunza somo kubwa sana ifikiapo suala la kujitunza. Akizungumza na jarida la The People, amefunguka juu ya jinsi alivyokabiliana na afya ya akili na kusema kuwa lazima mtu ajitambue na kuchukua mapumziko kabla ya kuhitaji kupumzika.
BBC.
Nyota wa muziki wa Nigeria Wizkid kwenye mazungumzo na mwanamtindo Naomi Campbell amesema kuwa upataji tuzo haumbabaishi yeye kama msanii, kwani huwa zimewekwa tu na kampuni za watu. Nyota huyo wa kibao hiki anasema tuzo hazielezi umahiri wa msanii, na yeye ananuia mziki wake kugusa watu binafsi, na hiyo ndiyo tuzo kuliko tuzo nyingine yoyote.
No time, I'm gonna winnie winnie wanna wanna your love they do me one time.
BBC.
Wiki hii kwenye sekta ya mziki na usanii, habari iliyogonga vichwa ni ya kukamatwa kwa wanamziki wa Nigeria Omah Lay na Tems nchini Uganda baada ya tuhuma kuwa walivunja sheria zilizowekwa nchini humo za kukabiliana na virusi vya corona. Hii leo basi Omah Lay amerudi nyumbani Nigeria rasmi na hakupoteza muda kusema anachohisi kuhusu tukio hili. Kwenye mtandao wa Twitter, nyota huyo wa kibao hiki amewashukuru mashabiki wake na familia yake kwa kusimama naye, na akasema kuwa hayakuwa makosa yake, kwani waandalizi wa tamasha hiyo walimhakikishia kuwa sheria zote zimetekelezwa, hivyo yeye alikuwa afike tu na atumbuize watu. Je, unadhani kuwa anafaa kuwajibika kwa tukio hili au wa kulaumiwa ni waandalizi wa tamasha hii? Sema nasi kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa BBC News Swahili. Hii ni Global News Beat.
BBC.
Makala hiyo ya Global Newsbeat na Phyllis Mwatee inanifanya niendelee kukupa taarifa za kiburudani zaidi. Mwaka 2020 utakumbukwa kama mwaka uliokabiliwa na changamoto. Mojawapo ya sekta iliyoathirika pakubwa na jinamizi la corona ni burudani, hususan baada ya kufungwa kwa mikahawa na kumbi za burudani katika juhudi za kudhibiti usambaaji wa virusi vya ugonjwa wa COVID-19. Lakini wadau katika sekta hii waliathirika vipi, na je, kuna baadhi waliofaulu licha ya hali hiyo ngumu? Roncliffe Odit anatathmini washindi na walioshinda na walioshindwa katika sekta ya burudani kwa mwaka huu wa 2020.
La, la, la. La, la, la. La, la, la. Yani kwa sauti kasema deka deka, na mimi najiachia.
Sauti ya Zuchu ndiyo sauti inayosikika zaidi katika kumbi za burudani mwaka huu wa 2020. Msanii huyu mpya wa kundi la WCB Wasafi kutoka Tanzania alitambulishwa wakati makali ya corona yakiwa yameshika kila mahali, lakini licha ya changamoto hiyo, Zuchu amevuma, ameng'ara na ameinukia kidedea.
Jekundu nje na ndani, rangi yake zingifuri. Kupendwa raha, kupendwa raha, jamani raha, naona raha, raha, kupendwa raha, kupendwa raha.
Miezi Chache tu tangu kujulishwa kwa umma, Zuchu alishinda tuzo za mwaka huu za Afrima kama msanii bora mpya wa Afrika. Wakati akipokea tuzo hilo, Zuchu aliwashukuru sana mashabiki wake na kutoa shukrani za kipekee kwa bosi wake DiamondPlatinumz ambaye anasema amechangia pakubwa katika ufanisi wake.
Abadan, vineno vya kisirani kafumwa na mwafulani, weupe mara kijani inawahusu nini? Vipimo visomizani, kutwa kwenu midomoni, tumewakaa vichwani, mtumeze kwinini. Ndege asili ya buga kufugwa hawezekani, mithili ya kivuruga kaumbi wa kutamani. Atenda tafuta boga japo tamali bandani, ende tezi sina woga atarejea ngamani.
Sisi na management tulikaa tukaangalia how to benefit kwenye kipindi hiki ambacho watu wamekaa nyumbani. Pengine kwa sababu watu wamekaa idle sana na wengi wao wako stress, wanaogopa kutokana na hili janga lililokuwepo. Pengine tukirelease muziki mzuri inaweza ikawa ni moja kati ya faida kwetu, sasa kwenye kuwaburudisha watu, kuwapunguza stress za corona. Kwa nahisi ili pay off. Kwa strategy kubwa ilikuwa ni kuwaburudisha waliokaa majumbani, ambao kipindi hiko tulikuwa tuna lockdown kubwa, watoto hawaendi shule, michezo imefungiwa. Kwa hiyo tulikuwa tuna release nyimbo kwa kutumia online platforms tu.
Habibi Lozi, kipenzi changu changama, nina wewe hadi milele. Komesha wachokozi, wabaki kututazama, tuwatoe jasho la nywele. Nimesikia habari eti kuna mtu twamkera. Oh, mbona akae tayari, maana bado movie ili trailer. Na usiku ni kumate, oh my baby boo, wage ning'ate ng'ate, you know I love you. Nikizidi ugomvi unichape, sila farungu kwenye joto ni pepe, mwandani wangu penzi letu kwa fire litawachoma sana, litawauma, litawachoma sana, kwa roho mbaya zenu, oh, na hatuachani.
Ada kinachotaka sanafsi ubasi sabuni kwangu siwe na wasi, nishaacha uhuni. Ada kama moyo jiko basi, wendo wangu kuni, mapenzi soka nipe pasi, nitie nyavuni.
Kwenye tuzo hizo za Afrima, mwingine aliyeshinda ni rais wa kundi la WCB Wasafi DiamondPlatinumz aliyeshinda kitengo cha msanii bora wa Afrika Mashariki na kumrambisha sakafu mtani wake wa jadi Ali Kiba, pia kutoka Tanzania.
Yeah. Ulala, yo, come estás? You call me Kibaka, they call me King Kiba. Baba kiantoto la mama Kiba, Jami na Shiba, unaishi kwa kuiga and I'm alright. Ushamba mwiko kwa mtoto wa Kariakoo, chezi na dada zangu nacheza na dadako, mixa mkongoto, wewe unauza siso, mi ndio bisho. Iga na kustopu uone, auchuruziki hata tone. Mi nafanya wimbo, wewe unafanya skendo uonekane. Marekani shatimba, Ulaya yote shatimba, tena unatukana, unakuja unajigamba, unajiona mjanja, unatamba sana. Mediocre, yeah, mediocre, speed ya mediocre, oh. Mediocre, yeah, oh mediocre, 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 yeah, mediocre, mediocre, oh, hey, mediocre, yeah. Yeah, yeah, Chini pigo, unataka king na mafundo, mindo papa kindo kindo, yeah. Tena mnajisho huyu komando steji mafundo wachafu waro
Lakini haijawa rahisi kwa wasanii wengi msimu huu wa corona. Kwa mfano, mwanamuziki Alicios Theluji ambaye kwa kawaida huishi Nairobi alijipata jijini Brussels, Uingereza na akafungiwa huko na lockdown. Anasema maisha hayakuwa rahisi.
Corona ilipoanza nilikuwa Belgium, nilikuwa na shoot video ya video yangu mpya Niambie. Kwa hiyo ikawa lockdown, nikakaa pale, nilikuwa ndani kabisa karibu miezi miwili. Concert zote kabisa zilikuwa cancelled na imekuwa very difficult, imekuwa wakati mgumu sana. Kwa upande wa mapato, yani kila kitu iko cancelled. Kuna festivals ambazo imebidi kwanza tuwarudishie pesa ambao walikuwa wamelipa tayari.
Lakini licha ya changamoto hiyo, Alicios alifanikiwa kuachia nyimbo kadhaa mpya na hata albamu yake mpya kabisa, Alpha.
Baby, si ulikuwa kwa yule jana? Baby, tena ulikuwa kwa yule juzi. Nahisi muda mwingine kama niko jela. Naona kukupende nataka ujuzi, na tena haina manufaa. Nilie au nsilie, maji yameshamwagika, nalo penzi kutoweka. Haina manufaa, nilie au nsilie, maji yameshamwagika, nalo penzi kutoweka. Kama umechoka niambie, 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 niambie. Kama umechoka niambie, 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 niambie.
Alicios, wewe vile vile umeachia albamu yako mpya kabisa inaitwa Alpha. Sasa kila mtu anajiuliza, kuna janga la corona, huwezi ukafanya media tour, huwezi ukafanya shows, lakini bado umeachia album mpya. Nini kilichokusukuma wewe kutoa album wakati huu wa janga la corona?
La kwanza tulikuwa tumepanga kutoa, alafu corona ilipoanza tukaamua kuendelea na mipango yetu. La pili, mimi kama mimi kawaida, nikiwa na matatizo waga nakimbilia muziki. Kwa hiyo niliona kama mashabiki zangu pia ni wakati mzuri. Unajua sisi ni entertainers na ilikuwa wakati ambao watu wamefungiwa nyumbani. Kwa hiyo nikaona tu ni wakati mzuri wa kutoa album.
Niambie, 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 kama umechoka niambie, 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 niambie. Na bado sioni manufaa, nilie au nsilie, maji yameshamwagika, nalo penzi kutoweka. Sioni manufaa, nilie au nsilie, maji yameshamwagika, nalo penzi kutoweka. Kama umechoka niambie, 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 niambie. Kama umechoka niambie, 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 niambie. Kama umechoka niambie, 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 niambie. Kama umechoka niambie, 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 niambie.
Kumbi za burudani zilifungwa, harusi zikasimamishwa, matamasha yakapigwa marufuku na maisha ya wanamuziki yakawa magumu kweli. Lakini hayo yote pia yalitokeza nafasi ya kujifunza mambo mapya kama vile biashara ya muziki kwenye mtandao. Na sasa wasanii pamoja na mameneja wakajitosa katika mitandao ya kijamii ili kutangaza kazi zao.
Kwa mfano, ilikuwa tufanye EP launching ikiwa na audience, Lakini kutokana na corona tumefanya EP launching ya live ambayo iliruka kwenye Wasafi TV bila audience, bila nini. Kwa hiyo changamoto zilikuwepo, but we had to use option B kwa ajili ya kusambaza kazi zangu na EP yangu. Kwa mostly tumefanya digital, wanaita digital marketing. Tujafanya ile kwenda kuonekana labda kusign EP, ambao kwa sasa hivi hali kidogo inaenda kuwa shwari, ndio tunatazamia kufanya hivyo.
How deep is your love for me? Yeah. Iyo nkunze sinzuyaza. Baby, you're sweet like a pineapple. Oh, darling, yeah. I took a bite and I fell in love, yeah. Would you call me honey? Yeah, yeah. Would you call me baby? Baby, love. Would you kiss me daily? Baby, you're my addiction. I'll be here for a good time. Yeah, a good time. I can stay for a long time. Yeah, yeah, a long time. When you move to the left, I go. To the right, I go. Turn around, baby, let me know. Baby, take it slow. You're like an angel from heaven. If you want me, let me love you. You got me dancing in the rain. Sanzus on the baby, do some. Give me love, you give me love, yeah. Do some. One time for my baby love, yeah. Do some.
Na hii ilikuwa taswira mpya kabisa kwa wasanii wengi kwamba sasa wapige mziki wao na kuuza kupitia mitandao ya kijamii. Wengi wakawa wanajiuliza mtu anapaswa kufanya nini ili atengeneze shilingi mtandaoni? Huyu hapa Noel Magoma ni meneja wa baadhi ya wasanii nchini Tanzania, lakini vilevile ni mtaalamu wa uuzaji wa muziki katika mitandao.
Kwanza kabisa inatakiwa kuwe kuna consistency ya wasanii kutoa nyimbo. Na kwa mfano wa msanii mmoja ajulikani sana, yeye anaitwa Russ, ni rapper huyu kutoka Marekani, lakini anatengeneza dola 600,000 kwa kila mwezi kwa kupata streamings kutoka kwenye social media platform mbalimbali. Nazungumzia YouTube, Spotify, kote huko. Lakini huyu jamaa anatengeneza hii dola 600,000 kwa sababu alikuwa consistent, kila wiki anaachia nyimbo angalau moja. Kwa hiyo kwa msanii kutengeneza nyimbo kwa kupata pesa kwa mtandaoni sio tu kuachia nyimbo, natakiwa kuwe kuna consistency, uwe na catalog. Labda nyimbo yake ukiwa hit sana ndo unaweza ukapata pesa, lakini ukiwa consistent ndo the way hata zile pesa zako revenue zinapatikana. Kwa hiyo kama ulikuwa una hapa kipindi chote cha katikati ulikuwa utoe nyimbo ukitegemea kwamba tu utapata pesa mitandaoni, no, streams zinafanya kazi tofauti kidogo.
You're like an angel from heaven. If you want me, let me love you. You got me dancing in the rain. Sanzus on the baby, do some. Give me love, you give me love, yeah. Do some. One time for my baby love, yeah. Do some. Ooh, yeah, yeah. I'm stuck on you like a glue. Can't get enough of you. I'm stuck on you like a glue. I can't get enough of you.
Lakini licha ya baadhi ya wasanii kuendelea na shughuli zao za kisanii, kuna baadhi walisambaratika kabisa. Aidha, kuzimwa kwa matamasha pamoja na zuio la kutotoka nje usiku katika mataifa mbalimbali kuliathiri kabisa sekta ya muziki. Lakini Agnes Nonsizi ambaye ni meneja wa wanamuziki kadhaa kutoka Kenya anasema hilo ni funzo muhimu kwa wasanii kwamba wajipange.
Ni vizuri kuwa na kitu kingine ambacho unaweza jitegemea. Kwa sasa hivi wakati wa janga la corona, kama msanii hakuwa ameweka mapato yake, kuna wasanii ambao wameumia. Na pia muziki ambavyo mnajua, wakati kuna high season kuna no season. Ni vizuri kuwa na jambo lingine, si side hustle, yeah, actually ni side hustle pasi, sababu muziki unahitaji pesa nyingi sana, na pia wewe unachukua muda kabla ukurudishie ile profit ama zile pesa. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na kitu kingine ambacho kitakulipia kama ni rent, chakula, ndio usikuwe msanii frustrated kufanya muziki, sababu hakuna kitu mbaya kama kuwa msanii ambao uko na Uchungu moyoni ukifanya mziki. It's good to have something else ndio iweze kukulisha, ukae vizuri, pia mavazi. Mziki unachukua pesa nyingi sana sana.
Macho yalikuona, moyo ukakuchagua, mdomo ukasema nakupenda. Mwambie umepona, alokutesa moyo kusumbua, maumivu yamekwenda. Ni zawadi ilopewa, macho nipepese wapi, mikipofu kwako sioni. Penzi limetaradadi napepewa, harufu ya marashi rashi nkitachitachi shingoni, uvae baibui kanga, viatu vya kuchuchumia,
Kwa ujumla, sekta ya burudani iliathirika pakubwa sana na jinamizi la corona mwaka huu, lakini bado wasanii wamejitahidi kuachia nyimbo mpya na kuburudisha mashabiki wao.
panda chini juu, nishatafuna karanga, asa chumba ndo kiwanda watoto tu. Yeah. Number one, you're my number one, number one, you're my only one, number one, you're my number one, number one, you're my only one.
La, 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 la. Hausukumi damu moyo, unasukuma upendo wangu. Niko mahaba ni mambo sawa sawa. Penzi nalimung'unya kibogoyo, nimepata saizi yangu, yani nalioga sokunawa na filimbi nitapuliza, kuita ndege waje, raha zimefululiza kwako natokaje, hadi bububu umepitiliza, tuko kwa bibi paje, taratibu naniliza baba, tulivuruge varanga.
Aidha, kando na corona, viwango vya sanaa hususan muziki mwaka huu wa 2020 vimeimarika sana. Wasanii wengi kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati wametumia kipindi hiki cha kufungiwa majumbani kuandika mistari mizito, kama vile kundi la Mbogi Genje kutoka Kenya, vijana wa mtaa wa Kayole jijini Nairobi.
Smaditing awadudem abie baga wagani. Hey, wachiano Mbogi Genje, sindo Mbogi Genje, tunasaka picha ya Kenyatta kwa walenje. Mbogi Genje, sindo Mbogi Genje, tunataka sura ya Kenyatta kwa walenje. Mbogi Genje, sindo Mbogi Genje, tunataka picha ya Kenyatta kwa walenje. Mbogi Genje, sindo Mbogi Genje, tunataka sura ya Kenyatta kwa walenje. Shomrazi pigwa ruai, niko kwa warosho na jinyuria na manguai, sindo Mbogi Genje sikuficha
Nyimbo zao kama vile Ngumi Mbwekse, Kidungi na Wamocho zina mamilioni ya views kwenye mtandao wa YouTube, licha ya kwamba baadhi ya watu wamewalaumu kwa kutumia misemo inayohusisha jeuri katika nyimbo zao.
Mexico big juice nanga time ya idling. Yo, look safi ni manganya na setoka. Mawikendi mashashola na mogoka. Mtati Mbogi Genje, sindo Mbogi Genje, tunasaka picha ya Kenyatta kwa walenje. Mbogi Genje, sindo Mbogi Genje, tunataka sura ya Kenyatta kwa walenje. Mbogi Genje, sindo Mbogi Genje, tunataka picha ya Kenyatta kwa walenje. Mbogi Genje, sindo Mbogi Genje, tunataka.
Na wakati tukikaribia kuuaga mwaka wa 2020, bado DiamondPlatinumz amesalia mfalme wa muziki Afrika Mashariki na Kati baada ya kuandikisha rekodi mpya na wimbo wake Wa aliyomshirikisha Koffi Olomide.
Anaweka wa
Le général Dangote,
anachukua, anaweka wa
le grand Mopao,
anachukua, anaweka wa
Boss Yamboka.
anachukua, anaweka wa. Tamu kupendwa nawe, tamu nasikia, tamu kupendwa nawe, tamu kupendwa nawe, tamu, tamu kupendwa nawe.
Neno maneno tumeyazoea, vijineno neno tushazoea.
Wiki mbili tu tangu wimbo huo ulipoachiwa umepata zaidi ya views milioni 16 katika mtandao wa YouTube. Hii ni sawa na kusema kila siku wimbo huo umetizamwa zaidi ya mara milioni 1. Na huenda ni jambo ambalo hata yeye mwenyewe Diamond hakulitarajia, kama alivyotaja wakati alipokuwa akisema na mwenzangu Hamida Abubakar.
Kwa sababu nyimbo niliyokuwa naifanya nilihisi yeye ndo angefit zaidi, na akawa anavyojua Koffi ni mwanamuziki mkubwa sana. Ukitaja nembo za Afrika kwenye muziki lazima utaanza kuitaja yeye, hiyo halali. Kwa nikimtazama tangia anaanza muziki mpaka amefikia mimi nikifanya muziki pia ni zaidi ya miaka 30 sasa, Koffi anawika hajawahi kushuka. Kwangu mimi ni fahari kufanya naye kazi.
Umejifunza nini kwa kufanya kazi na Koffi Olomide Diamond?
Kikubwa sana nimejifunza kuhakikisha kujiandaa, achukuli kitu masiara, kila kitu anachofanya serious.
Kando na mdundo mtamu wa densi, hii nyimbo yako ina maudhui gani?
Ndo bolingo, kibongo moto ta bolingo.
Naam.
Hii inaitwa sisi sebene, hiyo bolingo kikofi tucheza kuita bolingo.
Naam.
Ila mchanganyiko wa bongo flava.
Mashabiki wako watarajie nini kingine mwaka huu?
Najua tunaelekea kwenye kumaliza mwaka, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama mpaka hapa licha ya mambo mengi ya corona na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kiukweli najitahidi sasa hivi baada ya kuonekana kama kutulia kidogo, sasa ndo naanza kuachia mawe. Nyimbo yangu ya mwisho official ilikuwa ni Jeje. Baada ya Jeje hii ndio nyimbo yangu sasa imekuja nyingine. Kwa hiyo nategemea tu nyimbo juu ya nyimbo.
Kwa hivyo tuseme kwamba hiki ndio kibao cha kufunga mwaka ama tutarajie jiwe zito zaidi?
Yaani ni yanadondoka. Ninategemea maana na nyimbo na videos nyingi ndani. Sasa hii nyimbo juu imetoa lakini sasa mapokezi yake ni makubwa sana mpaka ananichanganya. Lakini niliplani kuachia nyimbo zaidi ya 3 4, lakini sasa tuangalie.
Muteba Chilamwina. Abangazuma, Abangazuma, Alababangazuma, Zodwa Anzele in Harare, Dar es Salaam Ngwasuma, Diamond Ngwasuma, Kinshasa Ngwasuma, Kaya Kaya Musha, Ngwasuma, Kamamvwama.
Joseph Kusala, Uncle Usiniguse, usinitachi, tusalimiane kwa miguu. Usiniguse, usinitachi, tusalimiane kwa miguu. Onasema usiniguse, usinitachi.
Lakini sasa unafika ule wakati ninaupenda zaidi kila mwisho wa mwaka. Swali kubwa kila mtu anajiuliza, upi wimbo mkubwa zaidi wa mwaka 2020? Jibu liko wazi kabisa.
Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami awukholana, ilondoloze zuhambe nami, ilondoloze, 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 zungangishilana. Ilondoloze, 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 zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze
Jerusalema, ushirikiano wake Master KG na Nomcebo kutoka Afrika Kusini. Tayari wimbo huo umeshinda zaidi ya tuzo 10 za kimataifa na kutizamwa zaidi ya mara milioni 276 katika mtandao wa YouTube.
Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze.
Roncliffe, tafadhali jamani. Makala hiyo ya burudani msikilizaji imeandaliwa na mwenzangu Roncliffe Odit ikiangazia yale yote ambayo yametokea katika masuala ya kiburudani kwa mwaka huu 2020 na kwa ni namna gani sekta hiyo iliweza kuathiriwa pakubwa na uwepo wa janga hili ambalo bado linaendelea kuitesa dunia la COVID-19. Mfululizo wa makala kama hizi tutaendelea kukuletea msikilizaji wakati tukielekea kukamilisha mwaka huu 2020 kabla ya kuingia mwaka 2021, na nikujuza tangu majuzi ndio utaratibu huu ambao tumeuweka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Na wakati huu ni kuambia asante kwa kufuatilia matangazo haya ambayo yamesimamiwa na Robert Kipto, fundi mitambo hapa Dar es Salaam ni Shadrack Mwansasu, Nairobi amekuwa ni Mubarak. Msikilizaji, ni kuambie tuendelea kufuatilia matangazo yetu kwenye kurasa zetu za Facebook pamoja na internet bbcswahili.com. Usiache kusikiliza pia matangazo ya Amka na BBC hapo Jumatatu. Mimi ni Scolar Kisanga, mapumziko mema ya mwishoni mwa juma. Kwa heri.